Sultani, mambo?
Niambie vipi?
Tuko vizuri.
Ah, fresh.
Invitation umeipata na umefika hapa. Kitu gani ambacho ulisema hata kama kuna ubize lazima niende kwenye uzinduzi leo?
Alikiba ndugu yangu, unajua ni ndugu kiukweli, yani ni amesha ni support kwenye vitu vyangu vingi. Ingawaje mimi ni mmoja kati ya watu ambao sinaga events. Umeshaona, kwa watu wanaweza kuuliza amesupport kitu chako kipi? Of course kuna vingi ambavyo anafanyaga chini kwa chini. Kwa hiyo he has been a great supporter. Kwa hiyo jambo kama hili inakuwa ni wajibu kwangu. Hata kama nina ubize mwingi, kama sasa hivi nina ubize mwingi kiukweli, hapa nilipotoka yani niko nina simu 10 na nimesha mute simu, lakini I have to do this kwa sababu ni wajibu.
Kitu gani ambacho tunaki expect kwenye albamu yake ya tatu, Only One King?
Sina cha kuexpect mimi kwa Kiba. Yaani Kiba bwana, unajua Kiba ni kiburi cha mastaa. Yule hapangiwi, haambiwi la kufanya, haieleweki ni kitu gani atafanya kesho. Umeshanipata? Kwa hiyo ukileta ma expectation yako hapa utajidisappoint au unaweza ukajikuta umejiandaa sijui welmu sijui umejifanya nini. Umeshaona? Kwa sababu anaamua anachokifanya. Anaweza akaja hapa akaimba nani by show. Anaweza akaja akaimba IOU, akapiga na melody, akapiga IOU ya Kifaransa na yule mdada wakaondoka. Yaani yeye anaamua. Umeshaona? Wewe unachotakiwa ni kuenjoy. As long as you love good music na unapenda kwamba na yeye anajiheshimu na vitu kama hivyo, we focus na hilo tu. Ndio hivyo.
So share na sisi experience kidogo wa Alikiba ambaye unamfahamu nje ya mziki.
Yule jamaa na vituko yule, umeshaangalia WhatsApp status yake? Sijui, nahisi kama yuko kwenye magrupu kama 200 hivi. Nahisi. Yaani mimi sijui, but nahisi jamaa ana vitu vya kijinga. Unajua vitu vya kijinga jinga yani Alikiba sio Alikiba mnamjua nyinyi kiukweli. Kama vipi angekuwa na namba yake fulani ya WhatsApp kwa ajili ya fans ambao hata kama hawajibu hachati, yeye anapost tu kwenye status ndio mngemjua Alikiba. Hamumjui, mimi nawaambia.
Asma, tunashukuru sana.
Asante.